Fuata. E Bwana, nasema asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ukuu wako wa ajabu. E Bwana, asante Mungu mwenye nguvu, mwenye kweli. E Bwana, umetuita mahali hapa kwa ajili ya kuisema kweli yako, kulisema neno lako. E Bwana, tujalie moyo wa ushujaa na nguvu katika jina lako takatifu. Ishara na ajabu zikatendeke kwa jina lako. Ninaomba na kukutukuza, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasoma kwa habari ya hatari ya mtu kufa katika dhambi. Hatari ya mtu kufa katika dhambi.
Amen.
Katika ulimwengu wa leo, dhambi tumeiweka kama ni kitu cha kawaida sana. Kufanya maasi tumeweka ni kitu cha kawaida, lakini ipo hatari ya mtu kufa katika dhambi.
Amen.
Ni hasara kubwa mtu akifa katika dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtumishi, naomba nisomee kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, nisomee mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4.
Amina. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4.
Amen. Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio. Amen. Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi.
Ndiyo.
Ya kwamba unapofanya dhambi basi unafanya uasi. Uasi maana yake ni kukataa mfumo wa serikali uliopo madarakani kwa kukubali serikali ya kwako.
Amen.
Unakataa mfumo wa Mungu aliyouweka ya kwamba wanadamu waufuate, unahitaji kufuata ule mfumo wa shetani ambao yeye ameuweka.
Ndiyo. Ndiyo.
Maandiko yanasema ya kwamba shetani aliasi tangu mwanzo kule mbinguni, ni kwamba aliukataa mfumo wa Mungu uliowekwa kwa kuhitaji kuweka serikali yake yeye.
Amen. Ndiyo.
Sasa unapofanya dhambi ni sawa unafanya hicho kitendo ya kwamba unaungana na shetani katika kumwasi Mungu, kumkataa Mungu, unakubaliana na mfumo wa shetani, unakubaliana na mfumo wa shetani.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Katika Ayubu anasema ya kwamba kama bahari ukausha maji ya theluji, ndivyo ilivyo kuzimu kwao ambao wamefanya dhambi, ya kwamba kama ukame na joto vinavyomeza maji kwa haraka ukimwaga katika jangwa, ndivyo hivyo ambavyo kuzimu kuna meza roho za watu ambao wamefanya dhambi.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Sasa ukifanya dhambi, roho yako inaenda kupumzika mahali ambapo roho ya shetani na malaika zake zimepumzika.
Amen.
Katika Yuda 1 mstari wa 6 anasema ya kwamba na malaika wasioilinda ardhi yao wakayaacha makao yaliyowahusu, wakawekwa katika vifungo vya giza kwa hukumu ya siku iliyo kuu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwamba kama umemkataa Mungu, umekubali mfumo wa shetani, nao utaenda kupumzika katika vifungo vya giza ambavyo Mungu alimweka shetani hata ile hukumu.
Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo.
Ni hasara kubwa kwa binadamu kufa katika dhambi.
Amen.
Yesu alikuja ulimwenguni ili wewe usije kufa katika dhambi. Ndio maana leo hii wewe na neema ya kutubu.
Ndiyo. Mm.
Mapepo yangepewa nafasi ya kutubu, yangetubu kwa haraka sana, lakini hiyo neema haikuwa mwanadamu, ni kwa sababu adhabu ya dhambi aliyoiweka mwanadamu hawezi akaibeba.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Ile adhabu ambayo Mungu aliiweka ya kwamba walionikosea wataipata, hiyo adhabu alikuwa amewekea shetani na malaika zake, haikuwa kwa ajili ya mwanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwanadamu unaingia ni kwa sababu dhambi ni uasi.
Amen.
Mwanadamu unaingia ni kwa sababu tu unaungana katika mfumo wa shetani kumkataa Mungu, lakini hiyo adhabu haikuwa kwa ajili yako, haikuwa kwa ajili yako.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Leo inafika kuzimu, inakutana na mateso ya ajabu, mateso ambayo hayawezi kusimulika katika hali ya kibinadamu.
Ndiyo. Amen. Amen.
Nifungulie kitabu cha Luka sura ya 16 anzia mstari wa 19. Kitabu cha Luka sura ya 16 anzia mstari wa 19. Yesu anatueleza juu ya mateso ambayo roho ya mwanadamu ikifika kuzimu inakutana nayo.
Amina. Ndiyo.
Kuzimu hakuna raha, ni hasara kubwa katika dhambi.
Amen.
Nisomee mtumishi wa Mungu.
Amina. Luka sura ya 19 na mstari wa 16 19.
Ndiyo, Luka 16.
Biblia inasema, Luka 16:19, Biblia inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ndiyo, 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 ndiyo. Amen.
Mstari wa 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro kuwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Ndiyo,
Mstari wa 21.
ndiyo.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Amen. Amen.
Mstari wa 22. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Amen. Amen.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Mstari wa 23.
Ndiyo,
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
ndiyo. Amen.
Mstari wa 24. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye Kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Amen.
Mstari wa 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo ya mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yenu sisi na nyinyi kumewekewa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Amen.
Mstari wa 27, akaja basi, Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Mstari wa 28, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudiwe, wasije wao pia wakafa mahali hapa pa mateso.
Ishia hapo.
Amen.
Ishia hapo.
Amen.
Yesu anaeleza roho ya mwanadamu ikifika kuzimu, hali ambayo inakutana nayo. Anasema kwamba katika mstari wa 23 ya kwamba basi tajiri akafa akazikwa. Kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso. Kumbe kuzimu ni mahali pa mateso. Mtu anapokufa katika dhambi anaingia katika mateso ya milele.
Ndio. Ndio.
Anaingojea jehanamu. Kwenda kuzimu sio adhabu.
Ndio.
Sio ndugu yako, ni mahali pako pa mapumziko, kwa maana umechagua kwenda kupumzika mahali ambapo roho ya shetani na malaika zake wamewekwa.
Ndio.
Sasa kuzimu sio adhabu, hukumu ni jehanamu.
Amen.
Kisha kutoka baada ya hukumu, roho zote waliokataa Mungu watatupwa katika jehanamu ya milele. Ndio maana katika Ufunuo
Amen. Ndio.
14 tunasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema roho wapate kupumzika kwa amani, kwa maana matendo yao yafuatana nao, ya kwamba ni heri mtu yule ambaye yeye atakufa katika Bwana, matendo yake akiwa duniani anaishi katika Mungu, kwa maana baada ya kufa yeye anaenda kupumzika kwa amani katika Bwana.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Kwa maana baada yake anaenda peke yake, maana yeye ni mtu mwingine.
Amen.
Ole kwao wanaishi katika dhambi, ole wenu mnaoishi katika dhambi, kwa maana ukishakufa roho yako itashuka kuzimu, ikakutana na mateso makali, mateso yasiyosemeka.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Na Biblia inasema ya kwamba utateswa katika moto huu.
Ndio. Eh. Ndio. Amen.
Ndugu yangu, nataka nikwambie, moto wa kuzimu sio moto wa adhabu.
Ndio.
Kuzimu ni eneo la mapumziko, ni eneo la mangojeo.
Ndio.
Kama mbingu ilivyo eneo la mapumziko kwa watakatifu, ndivyo hivyo pia kuzimu ni mapumziko kwa watenda dhambi.
Ndio. Ndio.
Baada ya hukumu, watakatifu wataingia Yerusalemu na watenda dhambi wataingia jehanamu.
Ndio.
Mapumziko ya kuzimu ni kwamba tunahesabu ya kwamba umepumzika, kuteseka kwako ni wewe, ila sio ya kwamba wewe umepumzika, kwa sababu ndio fungu ulilolichagua.
Ndio.
Ukishafika kuzimu, hakuna neema tena itakayokutoa, hakuna neema tena itakayokuleta duniani ya kwamba uweze kutubu.
Ndio. Amen. Ndio.
Haiwezekani tena na kwamba umesha kufunga neema ya kutubu, hauwezi tena.
Amen. Ndio.
Utatamani kutubu, utatamani ungeishi katika Bwana, lakini kwa kuwa umekwisha kuiacha njia ya Bwana ukiwa hai, ukishakufa hakuna neema tena ya kutubu, hakuna neema tena ya kwamba kurejea katika njia za Bwana.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ezekiel anasema ya kwamba nalisema katika moyo wangu ya kwamba sitamwona Bwana yeye Bwana katika nchi aliyo hai, sitamwona Bwana yeye Bwana katika nchi aliyo hai, kwa maana kuzimu hakuwezi kukuadhimisha.
Ndio. Ndio.
Wale washukao hawataraji kweli yako.
Ndio. Amen.
Ni kwamba walioshuka kule hawahitaji tena kweli ya Bwana, hawatarajii tena kweli ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikosea njia, umekosea milele. Hakuna tena neema nyingine itakayokuinua, hakuna neema nyingine itakayokusimamisha.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ni wakati wako mtumishi wa Mungu, ni wakati wako wewe mwanadamu kusimama na Bwana sasa, ni wakati wako wewe mwanadamu kusimama na Bwana sasa, maana ukishakufa
Amen. Ndio. Mungu.
hakuna neema tena ya kutubu, hakuna neema tena ya kuishi katika maisha matakatifu, hakuna neema hiyo tena.
Amen. Amen. Ndio.
Katika kitabu cha Ibrania 9 mstari wa 27 anasema kwa kuwa mwanadamu amewekewa kuishi mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, na baada ya kufa ni hukumu.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba mtu unapokufa tu, matendo yako uliyokuwa unatenda duniani, vile ulivyokuwa ukiishi ndivyo utakavyoenda kuyaishi katika maisha yako ya milele uliyoyachagua.
Ndio. Ndio.
Uliishi katika matendo mema, utaishi kwa amani milele.
Amen.
Uliishi katika matendo mabaya, utaishi katika taabu milele.
Amen.
Kwa maana ndilo fungu ulilolichagua.
Ndio.
Ni wakati wako wa kuchagua fungu jema, ni wakati wako wa kuchagua fungu jema.
Amen. Ndio.
Mungu hakuhitaji mwanadamu ajute.
Amen.
Hukumu iliyopo haikuwekwa kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Ndio maana akasema ya kwamba mwanadamu inabidi aokolewe, mwanadamu inabidi aokolewe.
Ndio. Amen.
Anasema ya kwamba yale mateso huwezi ukayabeba, hii huwezi ukabeba.
Amen. Ndio. Amen.
Ni wakati wako wa kuokolewa.
Amen. Ndio.
Katika Yesu Nenda kawaokoe wanadamu.
Hey. Ndio.
Ninakutuma wewe, nenda kawaokoe wanadamu.
Ndio.
Wanadamu wamepotea, mataifa wametafakari ubatili, nenda kawaokoe, nenda kawaokoe.
Amen. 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 Amen.
Yesu akaja ulimwenguni,
Ndio.
anachohitaji ni wewe tu mpokee, ni wewe tu mkubali.
Ndio. Amen.
Anasema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Ndio.
Uzima upo katika Yesu Kristo.
Amen.
Uzima upo katika Yesu Kristo. Ni wakati wako tu wa kuikubali Injili, ni wakati wako tu wa kuipokea Injili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utaipokea ukiwa hai, utaipokea ukiwa hai.
Amen. Ndio.
Wacha nikupe ushuhuda kidogo wa roho ambazo zimeshuka kuzimu.
Ndio.
Walikuwa ni wanadamu kama sisi, walikuwa wanapenda kula bata kama sisi, walikuwa ni watu wapuziaji kama sisi, waliishi kama sisi.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Kuna mama mmoja alikuwa ni mchawi sana alipokuwa duniani, alifanya kazi ya uchawi, alifanya kila aina.
Ndio. Ehe.
Wachawi wenzake walimwogopa sana, kwa maana nguvu yake ilikuwa ipo juu.
Ehe. Ehe.
Aliposhuka kuzimu, alipomwona Yesu akasema, Yesu, nimekuwepo mahali hapa zaidi ya miaka 80.
Ehe.
Je, dhambi nilizozitenda duniani
Ehe.
hazilingani na adhabu niliyoipata mahali hapa?
Ehe.
Yesu akasema, Mungu unakuwa umenichagua ukiwa duniani, ninatuma watumishi wengi kwako, ninatuma manabii wengi kwako, ninatuma makuhani wengi kwako, ukikubali kutubu, ukikubali kugeuka, ukikubali kuipokea, usipofika mahali hapa, siwezi tena kukutoa.
Ndio. Ehe. Ndio. Amen. Ehe. Ehe. Amen. Ndio. Amen.
Utapita mahali hapa, wewe sio wa kwangu tena, wewe sio wa kwangu tena.
Ndio. Amen. Amen.
Umenichagua ulipokuwa hai duniani, ulipokuwa hai duniani.
Ndio. Amen.
Ni wakati wako mtumishi wa Mungu, ni wakati wako binadamu uliye hai kumpokea Mungu, kuikubali Injili.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Usikubali wengi walioipuuzia, walikataa wakiwa hai, wanapita milele, wanatatamani wewe uliye hai ushuhudie hii kweli, usije ukafika mahali pale pa mateso.
Ehe. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Walioshuka kuzimu hawana maombi kama watu walioko duniani.
Hallelujah. Amen. Ndio.
Watu walioko duniani, mmoja tu akipata ukimwi anasema ngoja tufe wengi, lakini walioshuka kuzimu kwa mateso anayoyapata mahali pale, anatamani ulimwengu wote uokoke, anatamani watu wote wamjue Mungu, anatamani watu wote wamkubali Kristo, kwa maana yale mateso hawatamani mwingine ayapate, hawatamani mwingine aishi katika yale mateso.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Ni wakati wako mtumishi wa Mungu, ni wakati wako binadamu kumgeukia Mungu, ni wakati wako kumkubali Mungu.
Amen. Ndio. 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 Amen. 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 Ni wakati sasa. Amen. Amen. Amen.
Basi mtu wa pili alikuwa ni baba mmoja, alikuwa ni mhubiri alivyokuwa duniani, alikuwa ni mhubiri kama tunavyohubiri hapa.
Ndio.
Baada ya kukaa katika kanisa likakua, likawa na mapato mengi sana, pesa nyingi sana.
Ndio.
Yule mchungaji akageuka, akaanza kuambia watu ya kwamba hakuna kuzimu, hakuna jehanamu, Mungu hawezi kumhukumu mwanadamu aliyemuumba.
Ndio. Ehe. Ehe.
Inawezekana hii injili pia imekufikia nayo ukaipokea kama ilivyo.
Ehe.
Nakwambia yule baba aliyofika kule akawa anamwomba Yesu, anasema kwamba naomba nifanye kuwa maskini wa mwisho duniani, nifanye kuwa nisile kabisa miaka yangu yote, nitasema kweli yako siku na mchana.
Ehe. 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 Ehe.
Anaona kwamba ni heri akatolewa pale tu katika mateso makali, awe maskini wa mwisho duniani, katika hali ambayo wanadamu tunahangaika kutafuta utajiri, lakini mwingine aliyekosea njia anaomba tu awe maskini wa mwisho duniani.
Ndio. Ndio. Ehe.
Yaani wewe sio maskini, wewe ni tajiri sana kwake.
Amen.
Anatamani tu awe na pumzi tu, aseme Yesu nisamehe, atengeneze njia, aongee kweli, ahubiri dunia nzima.
Hey. Amen. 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 Hallelujah.
Mtu wa tatu, huyu mtu yeye katika kuishi kwake alikuwa amini katika Kristo, alikuwa anakataa kwamba Kristo ni Bwana, alikuwa anaikataa kabisa.
Ndio. Ndio.
Aliishi katika matendo mema kweli, alifanya yaliyo mema kweli, lakini kwa kosa la kutokuokoka ikamfanya kufika mahali pale pa mateso.
Ndio. Ehe. Ehe.
Alipomwona Yesu akasema, ninaomba sekunde 10 nikaihubiri Injili ulimwengu mzima.
Ehe.
Jiulize swali, binadamu, mtumishi wa Mungu yupo duniani, sekunde 10 unafanya nini?
Eh.
Lakini mwenzako anaomba sekunde 10, anaona zinatosha kabisa kufikia ulimwengu mzima, zinatosha kabisa kuipeleka Injili ulimwengu mzima.
Ndio.
Pale mahali pale ukifika, hautatamani tena kwamba ungeishi duniani katika maisha ya kifahari ukaikosa mbingu. Yeye ukaishi kama Lazaro, lakini ukaipata mbingu.
Ehe.
Kuishi katika utajiri sio dhambi.
Ndio. Ehe.
Tajiri sio dhambi. Hata kazi mojawapo ya baraka za Mungu ni kumfanya mtu awe tajiri, lakini kupa kipaumbele utajiri ndipo dhambi inapoanzia, ndipo matatizo yanapoanzia.
Ndio. Ndio.
Lengo la Yesu kufa msalabani, lengo kuu ni kuiokoa roho yako isifike mahali pa mateso, isiingie katika hukumu ambayo imewekwa.
Ndio. Ndio.
Tusomee kitabu cha Yohana 3, Yohana 3 anzia mstari wa 14 ishia mstari wa 19. Nataka nikueleze lengo la Yesu kufa msalabani, lengo ambalo Yesu alifia pale msalabani.
Yohana.
Inawezekana huelewi ni kwa nini Yesu alikufa kifo cha aibu namna ile.
Amen.
Inawezekana huelewi ni kwa nini kile kifo kilikuwa ni cha aibu na cha kumdhihaki namna ile. Lengo lake lililo kuu lipo hapo, amelielezea katika kitabu cha Yohana. Nisomee mtumishi.
Amina. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 14.
Hiyo ishia 19.
Amina. Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mstari wa 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18, amwaminie yeye hatahukumiwa, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mstari wa 19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Amen.
Amen.
Yesu anaeleza lengo lake la kuja ulimwenguni.
Ndio,
Anasema ya kwamba kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mwaminiye asipotee.
ndio, ndio.
Kila atakayemtazama Yesu hatapotea, kila mtazamaye Yesu hatapotea.
Amen. Amen. Ndio,
Lengo lake kuu ni kuja kuiokoa roho yako mwanadamu isije kupotea milele.
ndio.
Mauti ambayo Mungu anaizungumzia katika Biblia ni kwamba roho yako kutengana na yeye milele. Roho yako ikitengana na Mungu milele, umekosa kila kitu. Kama ni kupoteza, umepoteza kila kitu, huna sehemu yoyote.
Amen. Ndio.
Ndio maana Yesu alikuja ulimwenguni kwamba kila atakayemkubali, kila atakayemkubali, atakayempokea asipotee milele.
Amen. Ndio. Amen.
Watu wengi tumeshika malengo madogo madogo ya Yesu kuja duniani, ya kwamba alikuja ili sisi tuwe matajiri, ili sisi tupone, ili sisi tufanikiwe.
Ndio, ndio, ndio.
Hayo ni malengo madogo madogo, lakini lengo kuu ni wewe uokolewe, roho yako isifike mahali pa mateso, roho yako isifike jehanamu.
Ndio. Amen.
Ndio lengo kuu la Yesu kufa msalabani.
Ndio.
Inawezekana ulikuwa utambui.
Amen.
Leo hii tumeshika malengo madogo sana, tumeliacha lengo kuu.
Ndio,
Tumeshika kwamba Yesu alikuja tufanikiwe, na injili ya mafanikio imeshika kasi sana.
ndio,
Kufanikiwa sio dhambi, kufanikiwa sio dhambi, ni kibiblia kabisa, lakini kuyapa kipaumbele mafanikio ndipo matatizo yanapoanzia.
ndio. Ndio.
Leo hii ukisikiliza kila mtumishi anakuhubiria kwa habari ya kufanikiwa, ameacha uponyaji wa roho.
Amen.
Unahubiriwa kwa habari ya kufanikiwa. Nisomee kitabu cha Marko 8:36-37. Kufanikiwa ndio utafanikiwa, lakini kwanza tengeneza njia zako. Tengeneza kwanza umjue Mungu. Tengeneza kwanza umjue Mungu. Mjue kwanza Mungu ndipo uhangaike na mengine. Marko 8 anzia mstari wa 36.
Marko 8:36.
Ndio.
Biblia inasema
Ndio.
kwa kuwa, amina. Marko 8:36 Biblia inasema kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Amen. Amen.
Mstari wa 37, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Mstari wa 38.
Amen. Ishi hapo.
Amen.
Anasema kwamba itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu mzima akapata hasara nafsi yake?
Ndio,
Ni kwamba ndiyo tunahitajika, ndio kweli tunapambana tuwe matajiri, lakini itakusaidia nini ukaupata ulimwengu mzima ukawa ni mtu maarufu, ukawa ni mtu mwenye pesa nyingi, hapo ukifa uende ukashuke kuzimu, ukifa ufike mahali pa mateso, inakuwa haikusaidii kitu.
ndio, amen. Ndio, ndio,
Ni ukawa maskini kama Lazaro, lakini ukifa ufike katika ufalme wa Mungu, ukifa ufike mahali pa raha ambapo Roho yako itapata kufarijiwa, ambapo roho yako itapata kupumzika.
ndio, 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 amen. Ndio. Ndio.
Leo hii watumishi wa Mungu tumeweka mambo ya ibada pembeni, tumeweka kazi za shughuli za dunia kama kipaumbele chetu.
Mm. Ndio.
Wakati wa ibada tupo kutafuta pesa, wakati wa ibada tupo kufanya vitu vingine.
Ndio.
Ni kwa sababu tumeshindwa kuijua lengo kuu la Yesu kufa msalabani. Lengo lake kuu ni kwamba roho yako isipotee, roho yako ipate kuwa na furaha katika Bwana.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio lengo lake kuu.
Ndio.
Kufanikiwa ndio tutafute kufanikiwa, lakini sio kipaumbele chetu.
Amen. Ndio.
Injili ya uponyaji wa nafsi inapotea, watu wanaangamia, watu wanawaiga watumishi wakubwa au wanawaiga wasanii wakubwa, wakufanya hivyo wadhani kwamba wao wataokoka, lakini Yesu anasema kwamba hata kama ulikuwa hujui, umetenda kupasayo hukumu, utahukumiwa.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Hukumu haiepukiki. Hata kama ulikuwa hujui, hata kama ulifanya kwa kutokujua.
Ndio.
Wengi wataanza kumwambia Mungu ya kwamba tuliona mtumishi fulani anafanya, tuliona mtumishi fulani anafanya, mwimbaji fulani anafanya hivi, tukaiga kwake.
Ndio. Ndio.
Atasema ya kwamba neno langu nililiweka wazi kwenu, kwa nini hamkuliangalia neno langu, mkaangalia hao watu ambao waliwapoteza nyinyi?
Ehe.
Ni wakati wa kumwangalia Mungu,
Ndio. Amen. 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 Amen.
ni wakati wa kumwangalia Yesu, ni wakati wa kumwangalia Yesu, ni wakati wa kuwaiga watu fulani, lakini watumishi kwa sababu wanajiita ni manabii, lakini mitume akasema kwamba ngoja niige matendo yao.
Ndio. Amen. Ndio. Ehe.
Ni wakati wa kumwiga Yesu.
Ndio.
Siku ya hukumu,
Amen. Ndio.
wengi watajitetea kwamba tulikuwa hatujui, tuliangalia kwa mtu, tuliona watu fulani wanatenda, tuliona watumishi fulani wanatenda.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mungu atasema tu neno langu lilikuwa wazi kwenu, neno lake lipo wazi kwako.
Mm. Ndio.
Unayoyafanya hayo hayana kibali mbele za Mungu.
Ndio.
Umezini yatosha, umekuwa mchawi kwa muda mrefu yatosha, umesengenya watu yatosha, umekuwa ni mwongo yatosha, umefanya kila aina ya dhambi yatosha.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Wakati wa wewe, wakati wa wewe kuikubali Injili, wakati wa wewe kulikubali neno, ni wakati wa wewe kumkubali Bwana.
Amen. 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 Amen.
Wengi waliokufa walitamani wayasikia haya wakiwa hai, lakini wapo walioyasikia wakiwa hai bado hawakuyafuata.
Ndio. Mm. Ndio.
Wakati wako wewe uliye hai unayasikia maneno haya, je, utachukua jukumu gani?
Ndio.
Utachukua njia gani? Sababu ukweli huu ni ukweli uliofichwa, utauona siku ukifa.
Ndio. Amen. Ndio. Mm.
Mambo yote ambayo yamefichwa kwetu hatuyapi kipaumbele.
Ndio.
Uponyaji wa nafsi tumeupa kama nafasi ya mwisho, ni kwa sababu ni mambo ambayo hayaonekani, lakini ukishakufa katika dhambi, na kwa bahati mbaya sana ukafa katika dhambi, utajuta milele.
Mm. Mm.
Ardhi ya mahali hapa itakwambia, mbona neno lilipita kwako ukataka kusikia, ikakukataa, shetani akakukataa, ya kwamba watumishi wa Mungu walikuja kwako, sauti ya Mungu ilikuhubiria, lakini hukutaka kuokoka.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Mm.
Atasema kosa sio la kwangu, ni wewe mwenyewe.
Ndio. Amen. Amen.
Atasema ni wewe mwenyewe.
Mm.
Mungu anakuita, Mungu anakuita.
Ndio. Amen.
Ukisoma katika mistari anasema ya kwamba tazama, leo ninakuita katika hali ya upole, ninakuita uzifuate njia zangu, lakini umekataa.
Mm. Ndio. Amen.
Nami nitacheka siku ya msiba wako, nitafurahi kilio hofu yako, hofu kuu ikujiapo.
Ndio.
Ni kwamba Mungu leo anakuita kwa sauti ya upole, anakuita kwa sauti ya unyenyekevu, lakini unapotia jeuri, unapotia kejeli, anasema ya kwamba ndipo nami nitakapofurahi siku ya msiba wako, wakati hofu kuu itakapokujia, furaha yangu itakapokuwa.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Amen.
Ni kwamba Mungu hana huruma na roho iliyopotea.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu hana huruma na roho iliyomkataa.
Mm.
Mungu hana huruma na roho iliyochagua kumwasi yeye.
Mm.
Anazikubali zile roho ambazo zimekubali kumgeukia yeye.
Ndio.
Yesu leo anakuita umgeukie.
Amen.
Yesu leo anakuita umwangalie. Ni wakati wako wa kumwangalia Yesu.
Amen.
Ni wakati wako wa kumgeukia.
Ndio.
Ni wakati wako wa kumgeukia.
Ndio. Amen.
Yawezekana toka ukiwa mdogo ulikuwa umezeshwa ya kwamba Yesu si wa kuaminiwa, Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu unayenisikia leo, ninayokuambia hili ni hakika na niamini na ni kweli kabisa
Mm. Ndio. Amen.
ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ndiye mkombozi wako, Yesu ndiye Uongozi wako, acha kufuatisha ulioambiwa, acha kufuatisha kujiweka misimamo ya yale ambayo umeshikishwa.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ni wakati wako wa kuifuatilia hiyo kweli.
Amen. Ndio.
Ukiyafuata maandiko yapo wazi, ukahitaji Mungu akufunulie ukweli, Bwana atakufunulia ukweli.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni wakati wako mtumishi wa Mungu, ni wakati wako uliye hai.
Ndio.
Wakati wa kumkubali Mungu ni ukiwa hai.
Ndio.
Wakati wa kumpokea Mungu ni ukiwa hai.
Ndio.
Wakati ukifa hakuna nafasi tena.
Mm.
Tukiwa duniani tunasema ya kwamba tunawapenda sana wazazi wetu, tunawapenda sana waliotuzaa, lakini Yeremia anasema ya kwamba roho ile itakayopotea isiyohitaji kufuata njia zangu italaani hata tumbo iliyomzaa, ya kwamba watu watalaani matumbo yaliyowazaa, wakawachukia wazazi wao.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Ni heri usingezaliwa ulimwenguni kuliko kuzaliwa na ukafa katika dhambi. Ni heri usingewahi kuishi ulimwenguni kuliko kuishi na ukafa katika dhambi.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Ni heri usingewahi kutokea.
Ndio.
Ni heri usingekuwa na mama katika ulimwengu. Ni heri usingekuwa na baba kuliko kutokea ulimwenguni na ukafa katika dhambi.
Ndio.
Ni hasara kubwa sana, mtumishi wa Mungu, ni hasara kubwa sana, ni hasara kubwa sana.
Ndio.
Wale washukao shimoni hawaitaraji kweli ya Mungu, hawaitaraji kweli ya Mungu, hawana tumaini lolote na Mungu.
Amen. Amen. Ndio.
Ni kwa sababu walimkataa Mungu akiwa hai.
Amen. Amen. Amen.
Tunaokoka tukiwa hai, tunaokoka tukiwa hai.
Ndio.
Kuna watu wanaamini ya kwamba ukiwa hai huwezi kuokoka. Unaokoka ukiwa hai, ili ukifa ukayaishi yale matendo ambayo umeyaishi ukiwa hai, unaenda kuyaishi utakapokufa.
Ndio. Ndio.
Kama unaishi katika dhambi, utaingia kuzimu katika mateso ya milele, na kama unaishi katika haki, utaingia katika ufalme wa Mungu kule mbinguni, utaishi katika raha, kama yeye Bwana alivyotuthibitishia kwamba
Amen. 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 Ndio.
ana heri mtu yule tu, ana heri mtu yule tu atakayekufa katika Bwana, ndiyo mwenye heri, ndiyo mwenye heri.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Katika kitabu cha Yohana kile tunasema Mungu anaongea kwa masikitiko ya kwamba hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakaikataa, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Ni kwamba Injili umeisikia mara nyingi, umehubiriwa mara nyingi, ubaya wa dhambi unaujua, lakini Mungu akusaidie tu.
Amen.
Sitaki kumalizia. Mungu akusaidie ugeuke leo. Mungu akusaidie ugeuke leo.
Amen.
Wako wengi walisema ya kwamba nitaokoka siku ya kesho.
Amen.
Wako wengi walisema ya kwamba nitaokoka siku tatu mbele.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, unapoanza kuokoka, shetani naye anawaza ya kwamba huyu mtu nimchukue kabla hajaokoka.
Eh.
Ndio maana Mithali anasema ya kwamba kuzimu na uharibifu havishindi.
Ndio. Ndio.
Shetani hawezi kumruhusu mtu akaokoka, naye hahitaji kupoteza.
Mm. Ndio.
Unaposema nitaokoka kesho, hii siku inakuwa ni ndefu sana kwako.
Mm.
Katika kutembea kwako unakuta gari limekupitia, unakuta unatembea unajigonga kwenye jiwe, umeanguka, umekufa, unakuta umelala unapitiliza moja kwa moja. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako wewe unayesikia sahihi, wewe unayesikia injili sahihi, ni wakati wako ya kwamba unampokea Mungu wakati huu, haina baadaye, kwa maana hata sekunde moja iliyoko mbele yetu ni fumbo kubwa,
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
ni fumbo kubwa.
Mm.
Ngoja niongee neno moja.
Mm.
Tunaenda kuvuka mwaka, lakini tafsiri ya kuvuka mwaka kirahisi, kama Mungu alitaka nife na miaka 20, leo na miaka 19, maanake nikivuka nimeshakielekea kifo, sivyo?
Mm. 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 Mm.
Ndio tafsiri halisi ya kwamba kadri unavyovuka miaka ndivyo unavyolielekea kaburi lako.
Mm.
Hatujui tutakufa lini, lakini ndio ukweli uliopo, ndio ukweli halisi ya kwamba kuvuka mwaka kunapunguza wakati wa wewe kuwepo hapa duniani, nafasi yako waje wengine.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Bwana anakuita leo, anahitaji uvuke mwaka salama, kwa maana walio katika Bwana watakuwa hai hata wakifa, watakuwa hai hata wakifa,
Ndio. Amen. Ndio.
kwa maana kwao kifo si kitu. Wanapokufa wanaanza maisha ya milele yaliyo ya raha siku zote.
Ndio.
Bali wale walio waovu wanapokufa wanaanza maisha ya tabu kule kuzimu, mwisho watatupwa jehanamu katika moto wa milele.
Amen. Ndio. Amen.
Kinachonisikitisha, Lile neno linaloandikwa kwamba milele, kwamba utatupwa katika jehanamu ya milele.
Ndio.
Na Mungu kuthibitisha ya kwamba hatakuwa na huruma juu ya roho iliyopotea. Anasema ya kwamba moshi wa maumivu yao utapanda juu milele na milele, kwamba wakati kile kilio chako kinachotoka katika moto wa milele, Bwana atakuwa anakisikia, kitakuwa ni kama burudani kwake, kwa maana leo ulivyokuwa hai amesema na wewe mara nyingi, ulivyokuwa hai amekuita mara nyingi, amekuita kwa sauti ya upole, amekuita katika namna ya ajabu, lakini hukumkubali.
Amen. Amen.
Anasema ya kwamba moshi wa maumivu yako, kilio chako, kelele zako zitapanda juu milele na milele.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa huruma sana, lakini tena amefika hii stage ya kwamba sitakuwa na huruma juu ya roho iliyopotea.
Amen.
Jua kabisa ya kwamba hatakuwa na huruma kabisa. Kama licha ya kwamba dhambi unazozifanya, licha ya kwamba dhambi ulizozitenda, yeye Bwana anakupenda, anakupenda.
Ndio. Ndio.
Ukishakufa tu utakuwa unaenda kuishi ile njia ambayo umeichagua ukiwa hai, utaenda kuishi ile njia ambayo umeichagua ulipokuwa hai, fungu ulilochagua ukiwa duniani.
Ndio. Amen.
Yeye Bwana hana mamlaka juu ya roho iliyopotea.
Amen. Ndio.
Hakuna maombi yatakayoombwa duniani yatakayokutoa eneo la kuzimu.
Amen. Ndio.
Hakuna injili itakayohubiriwa duniani itakayokutoa mahali pa mateso, kwa maana ukipotea umepotea milele.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ukipotea umepotea milele.
Ndio. Amen. Amen.
Ni heri ingekuwa ya kwamba ule moto unapunguza sawa na uovu wako, lakini haijawa hivyo, kwa sababu umelichagua fungu la uasi, utaingia na yule mwovu katika hukumu ya milele, katika hukumu aliyoandaliwa, nawe pia utaingia.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini Mungu akiweka kwa ajili yako.
Ndio.
Jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Hata Mungu alipotazama akaona kabisa ya kwamba adhabu ile wewe huwezi kuibeba mwanadamu.
Ndio.
Aliona kabisa ile hukumu haimstahili mwanadamu.
Ndio.
Anasema mwanadamu aokolewe, sharti mwanadamu aokolewe. Yesu akaja ulimwenguni ya kwamba yupo tayari kuwaokoa wanadamu.
Ndio.
Wale watakaomkubali wameokolewa katika yeye, wale watakaompokea wameokolewa katika yeye.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Na hii ndiyo kwa kuwa nuru imekwisha kuingia ulimwenguni, wote watakaoitazama nuru watamfikia Bwana.
Amen. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Amen.
Yeye atakayemkubali atamuona Bwana.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Mtu yeyote hawezi kufika mbinguni pasipo Kristo.
Ndio.
Mtu yeyote hawezi kufika mahali pala pasipo Kristo. Mtu yeyote hataingia katika mji mtakatifu pasipo kumkiri Bwana, pasipo kumwamini Yesu.
Amen. Amen.
Wengi waliokuwa wameishi duniani wakisema ya kwamba hakuna Yesu Kristo ulimwenguni, hakuna kitu kinachoitwa Yesu Kristo, wanajuta milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanasema tu kawaambia wanadamu walioko ulimwenguni, washuhudie walioko ulimwenguni, wasije wakafika mahali hapa, washuhudie ndugu zetu tuliowaambia maneno haya, waambie kwamba hii haikuwa kweli, waambie tu wasije wakafika mahali hapa.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana anakuambia leo, Mungu anakuambia leo, hii sauti unayoisikia ni Mungu anasema nawe, ni Mungu anakuambia leo, ni Mungu anataka kubadilishe leo.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Umeishi katika dhambi ya tosha, umeishi katika uovu inatosha, umefanya kila ubaya inatosha.
Ndio. Ndio.
Ni wakati wa kumwangalia Bwana, ni wakati wa kurekebisha njia zako.
Ndio. Amen. Amen.
Nyosheni mapito yenu, tengenezeni njia zenu, nimwangalie Bwana, nimwangalie Mungu peke yake, nimwangalie Yesu peke yake, nimwangalie Bwana peke yake.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Mtu akishafika mahali pa mateso, mtu akishafika mahali pale amekosana na Mungu milele.
Ndio.
Katika Ezekieli Mungu anasema ya kwamba sikufurahii kufa kwake mtu mwenye dhambi.
Ndio.
Gairini, gairini nyinyi mkaishi, gairini njia zenu mbaya mkaishi.
Ndio.
Mbona mnataka kufa?
Amen. Ndio. Amen.
Mungu mwenyewe anasema ya kwamba sifurahii kufa kwake mtu mwovu, sifurahii kufa kwake mtu mwenye dhambi. Hawezi kufurahi kufa kwake anayekufa katika dhambi, kwa maana anajua ya kwamba akishakufa katika dhambi hakuna kweli itakayomtoa tena, hakuna maombi atakayomtoa tena, hakuna utoaji mkono wa Mungu tena,
Amen. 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 Amen.
hakuna kutumaini kwamba kuna siku mwisho utafika.
Ndio.
Kuna watu wanasema ya kwamba wanajihesabia ya kwamba mimi ni wa jehanamu. Ukiwa hai ni rahisi kutamka kila neno, ni rahisi kuongea kila neno ambayo itakuja, ni kwa sababu uko mzima na una kiburi cha kuwa hai. Unasema ya kwamba dhambi ninazozitenda mimi ni wa jehanamu.
Amen. Ndio.
Yaani hutaki kubali ya kwamba nimetenda dhambi ya tosha, unasema mimi ni wa jehanamu. Ila saa utakapokufa, utakaposhuka mahali pale, utajuta milele.
Ndio.
Utasema ni kwa nini nilijihesabu kuwa mtu wa hapa.
Amen.
Utasema ni kwa nini nilijiweka katika hili fungu.
Ndio. Ndio.
Utajuta ni kwa nini nilikubali kujiweka katika fungu la jehanamu.
Ndio.
Utasema ni kwa nini, bora hata ningejua kweli, bora hata ningeikubali Injili, ningewakubali wale watumishi waliokuja siku fulani, yule mtumishi aliyekuwa anahubiri nikiwa kanisani, ningeokoka siku ile, nisingefika mahali hapa.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Utatamani lakini hakuna kitakachokutoa.
Ndio.
Utatamani lakini itakuwa ni fungu lako umelichagua la milele. Kuna watu wanasema kwamba kifo cha wengi ni sherehe. Kuna wakati inakuwa sherehe ukiwa duniani, ila ukishashuka kuzimu, kila mtu anaishi katika maumivu ya kwake, kila mtu anaishi katika maumivu ya kwake.
Ndio. Ndio.
Hakuna anayejua kwamba nipo na fulani.
Amen.
Hautahitaji kujua kwamba hivi mchungaji fulani nipo naye huku au alienda mbinguni. Hautahitaji kujua hayo. Siku zote tutakuwa nasema ya kwamba Yesu, natamani nitoke, lakini sauti yako hataisikia, sauti yako hataisikia.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Mtumishi, nisomee kitabu cha Mithali 1 anzia mstari wa 22.
Amen.
Mithali sura ya kwanza anzia mstari wa 22. Mungu hatasikia kelele zako, hatasikia kukuita kwako, kwa maana fungu umelichagua. Atabaki kuwasikia walio wake na kuwastarehesha wale waliomkubali.
Mithali sura ya kwanza.
Anzia mstari wa 22.
Amina. Biblia inasema Mithali sura ya kwanza mstari wa 22, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Amen. Amen. Ndio.
Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa?
Ndio. Ndio.
Mstari wa 23, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Ndio.
Tazama, nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Ndio. Amen.
Mstari wa 24, kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu. Mstari wa 25, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mstari wa 26, maana nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Mstari wa 27, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia. Mstari wa 28, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii, wasinione.
Naomba ishi hapo.
Amen.
Anasema kwamba hata lini wenye dhambi kupenda dhambi zenu? Hata lini wazinzi kupenda uzinzi wenu? Hata lini mlio waongo kupenda uongo wenu? Leo ninakuita, anakuita.
Ndio.
Kwa nini kukataa maarifa? Kwa nini kuikataa sauti ya Bwana?
Ndio.
Kwa nini kuikataa? Yeye Bwana anasema ya kwamba nami nitacheka siku ya msiba wako, nitafurahi hofu kuu ikujiapo.
Amen.
Utaniita nami sitakuitikia, utanitafuta nami sitakuona.
Ndio.
Ni kwa sababu ulikataa kunitumikia ukiwa hai, ni kwa sababu ulikataa kunisikiliza ukiwa hai.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Unapokataa kumsikiliza Mungu ukiwa hai, unapokataa kumtumikia Mungu ukiwa hai, Mungu anasema nawe siku msiba wako utakapokuja, kilio chako ni cha milele, msiba wako ni wa milele.
Ndio. Ndio.
Anasema kwamba naye hatasikia maombi yako, hata kusikia wewe unahitaji msaada wake, kwa maana ulikataa njia yake ulipokuwa hai, uliyakataa maagizo yake ulipokuwa hai.
Amen.
Wewe uliye hai una nafasi ya kutubu, una wakati wa kugeuka tena.
Amen. Ndio. Ndio.
Usijihesabu kama ni mtu wa kuzimu, usijihesabu kama ni mtu unayestahili kupelekwa motoni.
Amen.
Ni wakati wako wa kujihesabu ya kwamba Mungu ananipenda, nami nina nafasi katika ule uzima, kwa maana kila mwaminie, kila atakayemwamini, atakayemkubali Yesu ndiye atakayeingia mahali pa raha,
Amen. Ndio. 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 Amen. Amen.
ndiye atakayeuona mji wa mbingu, na baada ya hukumu atauingia Yerusalemu mpya, mji wa raha ambao haki yakaa ndani yake.
Amen. Amen.
Kuna kila aina ya uzuri, kuna kila aina ya kila kitu kizuri, ndio ambao Bwana amewawekea wale wamwaminio.
Ndio. Ndio.
Bali waovu na wasioamini, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto, watachomwa usiku na mchana, watatoa kilio chao milele na milele, milele na milele.
Ndio. Ndio.
Hili neno milele na milele ni kwamba ni mambo yasiyo na mwisho, mateso na maumivu yasiyo na mwisho, kilio kisicho na mwisho, msiba usio na mwisho.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Mungu akusaidie leo.
Amen.
Mungu akugeuze leo. Nafsi yako igeuke, mwangalie Mungu.
Ndio.
Nafsi yako Ugeuke mwangalie Mungu.
Amen.
Ni wakati wewe kumwangalia Mungu.
Ndio.
Ni wakati wewe kumpokea Mungu leo.
Amen.
Ni wakati wewe kuikubali Injili, kuiamini.
Amen. Ndio.
Wapo wengi walitamani, lakini kutokana na kiburi cha uzima nao pia waliyasikia, lakini hawakutaka kugeuka, basi nao wakaingia mahali pa mateso.
Amen. Ndio. Amen.
Leo hii wanajuta milele. Leo hii wanajuta milele. Wapo wengine walipoambiwa ndugu yako okoka, wakasema nitaokoka kesho.
Ndio.
Hiyo kesho hawakuiona. Wengine wakasema ya kwamba nitaokoka baadaye, hiyo baadaye hawakuiona.
Ndio.
Wapo wengine wakasema ya kwamba nitaokoka mwaka ujao, huo mwaka ujao hawakuuona, wakafa katika dhambi zao.
Ndio. Ndio.
Wapo wanajuta milele. Ni wakati wako wa kukataa majuto, ni wakati wako wa kuchagua furaha, ni wakati wako wa kuchagua maisha mazuri.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Roho yako ina thamani sana, ndio maana Mungu ametuleta leo mahali hapa.
Ndio.
Roho yako ndiyo ina thamani sana, ndio maana Mungu ametuleta mahali hapa. Kama wewe usingekuwa thamani, sidhani kama hata tungekuwa hai wote leo.
Amen. Mm.
Wewe ni wa thamani, Mungu anakutaka leo, Mungu anakuhitaji leo, anakuita leo, umgeukie yeye, umwamini yeye, ili kwamba utakapokufa uone uzuri wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Mungu ameandalia mbingu katika uzuri wa ajabu, na ule mji wa watakatifu watakaouingia ameuandaa katika uzuri wa ajabu.
Amen. Ndio. Ndio.
Anatamani wanadamu watakapokufa wanakwenda kuyaishi maisha ya milele walioyachagua, wakaone uzuri wa kumtumikia Mungu, wakaone furaha iliyoko katika Mungu, wakaone uzuri wa kuichagua njia ya kumcha Bwana.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Anayeli mtu anayemtumikia Mungu, anayeli mtu anayemtumikia Mungu.
Mm. Ndio.
Unaweza kusema kwamba ukiwa duniani watu wanaofanya injili ukawaita kama vile hawana akili, lakini ukishapotea ndugu yangu, utaona ni heri maisha yako uliyoishi duniani ungeyatumia kuhubiri injili, usingefanya kazi hata moja, usingejihangaisha na kutafuta chochote.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu umepotea, ni kwa sababu umepotea.
Ndio. Amen. Amen.
Jitahidi leo, uko hai. Mungu anakuita leo, Mungu anakuhitaji leo.
Ndio. Amen.
Wewe uhai, ni wakati wako wa kumkubali, ni wakati wako wa kumkubali, ili usije kujuta, ili usije kuteseka, usije kulitukana jina la Bwana milele.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Ni wakati wa kulifurahia jina la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkubali Yesu mpendwa, mkubali Mungu mpendwa.
Mm. Ndio.
Wewe ambaye hujaokoka huko mahali hapa, ni wakati wako. Inawezekana hii injili unakwenda makanisani uisikie, ni kwa sababu katika ulimwengu wa leo kizazi kimegeuka, kinapenda fedha.
Ndio.
Mchungaji unakuta anaijua hii kweli, anaogopa kwa kwamba nikiwaambia waumini wataondoka kanisani, watanikimbia kanisani, nami nitakosa pesa.
Ndio.
Ni wakati wako sasa.
Amen.
Injili imekujia sokoni. Kama wewe ni mjanja wa kukimbia makanisani, ukisikia injili ikimbie sehemu ambayo unaifanyia kazi.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukikimbia injili biashara yako, bado utakuwa wewe ni mjanja.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndugu zangu mliopo hapa, vijana, wakina mama, baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu, ndio wakati wa kulikiri jina la Bwana.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Yesu anasema
Amen.
yeye atakayenikiri mimi, yeye atakayenikiri mimi, nami nitalikiri jina lake mbele za Mungu na mbele za malaika zake watakatifu.
Ndio. Mm. Amen. Amen. Amen.
Yeyote atakayemkiri Yesu duniani, yeyote atakayempokea Yesu ulimwenguni, basi naye Bwana atamkiri, atalikiri jina lake, atamkiri yeye, atamkiri yeye
Ndio. Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
na mbele za malaika.
Amen. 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 Amen.
Anachotaka Mungu ni umkiri ukiwa duniani. Anachotaka ni kinywa chako kitamke ya kwamba nakukubali Yesu, na kupokea Yesu, ndicho anachokitaka.
Amen.
Lakini yeye atakukiri mbele za Mungu na malaika zake watakatifu, atakukiri mbele ya mbingu ya kwamba wewe huyu alikuwa ni mtumishi wangu.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Mbingu zitashuhudia kwamba na wewe pia ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Yesu hageuki mtu.
Amen.
Yesu hawezi kumgeuka mtu.
Amen.
Ulimwengu unakugeuka, shetani anakukataa, lakini Yesu peke yake hawezi kumkubali, hawezi kumkataa mtu, hawezi kumsaliti mtu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Anasema atakayenikubali nami nitamkiri, atakayenikubali nami nitamkiri, bali atakayenikataa nami nitamkataa.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Atakayemkataa naye nitamkataa.
Ndio.
Tena sio kukukataa tu, atakukataa mbele za Mungu na mbele za malaika watakatifu, atafuta jina lako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumkiri Yesu, saa ya kukiri mbele za Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Kukiri mbele za Mungu na malaika watakatifu ni jambo la kufurahisha sana, ni jambo la kupendeza sana.
Ndio.
Ingawa unamkiri kwa kinywa chako tu ukiwa hai, unalikubali na kuliamini jina lake ukiwa hai, kama mwanadamu alivyowekewa kuishi mara moja, kufa hakuna kujirudia kuishi.
Ndio. Amen. Ndio. Mm.
Na ukishazaliwa unasubiri kufa.
Amen. Ndio.
Hakuna mtu aliwahi kuishi mara mbili, hakuna mtu aliwahi kuishi mara mbili, wote wameishi mara moja.
Mm. Ndio.
Baada ya kufa wakaingia katika matendo yale ambayo wameishi wakiwa duniani.
Mm. Ndio. Mm.
Kama ulipenda fedha ukamwacha Mungu, basi utaingia mahali pa mateso.
Ndio. Mm.
Yesu aliongea kauli moja nzito sana, akasema, ukiona jicho lako linakukosesha litoe.
Mm. Ndio.
Ni heri kuingia katika ufalme wa Mungu huna jicho kuliko jehanamu na macho yote mawili.
Ndio. Ndio.
Kama ni kazi zimekukosesha, ni heri ukaziacha kuliko kwenda jehanamu na kazi ulikuwa nayo.
Amen. Amen.
Kama ni mambo fulani yamekukosesha, ni wakati wa kuyaacha kwenda katika uzima wa milele.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Ikiwa huna hicho kitu, lakini kuliko kwenda jehanamu, mali ulikuwa nazo, fedha ulikuwa nazo, umaarufu ulikuwa nao.
Mm. Eh. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Ni hatari kubwa, ni hatari kubwa.
Mm. Ndio.
Siwezi
Mm.
kukuelezea mateso katika uhalisia mpaka wewe ukaubeba, lakini kwa hapa tu Mungu aliponiwezesha kukuelezea, ninaamini tumepata kunielewa.
Ndio. Mm. Amen.
Katika hii nafasi ambayo Mungu tu amenipa kukuelezea, naamini umeelewa.
Ndio.
Ni mateso makubwa, ni majuto milele, ni laana kubwa, ni mkosi mkubwa mtu kufa katika dhambi, ni mkosi mkubwa mtu kumkataa Kristo akiwa duniani.
Mm. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kwa maana utatamani ya kwamba kama ningeikubali Injili ile siku nisingefika mahali hapa, na dunia itakukataa.
Ndio. Amen.
Hii ardhi unayoikanyaga leo, hii ardhi unayoikanyaga leo itakwambia tu uliyasikia haya lakini hukutaka.
Ndio. Ndio. Mm.
Shetani atakwambia sio mimi niliyekudanganya, kwani wewe ulikusikia?
Ndio. Mm. Mm.
Utasema nilisikia Injili lakini nilikataa.
Ndio. Mm.
Yatakuwa ni majuto milele kwako, yatakuwa ni majuto milele kwako, itakuwa ni laana kubwa, mkosi mkubwa.
Mm. Ndio. Mm.
Kama andiko livyosema ya kwamba watu watayalaumu hata matumbo yaliyowazaa, watayalaani matumbo yaliyowazaa. Utasema ya kwamba ni kwa nini mama yangu ilinileta duniani? Ni heri nisingewahi kuishi ulimwenguni kuliko kuishi na kufa katika dhambi.
Amen.
Ni heri nisingewahi kukaa katika uso wa dunia, ni heri nisingewahi kukaa katika uso wa nchi kuliko kukaa na kufa katika dhambi, kuliko kuishi katika ulimwengu ukamkataa Yesu Kristo, kuliko kuishi katika ulimwengu huu na kuipuuza Injili.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ni wakati wako wa kumgeukia Mungu, ni wakati wako wa kumgeukia Kristo.
Amen. Ndio.
Yesu anakuita leo, Yesu anakuita leo.
Amen. Amen.
Mpaka mtu upole, mpaka mtu upole, anakutaka wewe umwamini na umkubali, wewe umwamini na umkubali, wewe umwamini tu na kumkubali, ndicho anachokitaka.
Amen. Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kwa maana ukimkataa leo, anasema nami nitafurahi siku ya msiba wako, nami nitacheka hofu yako itakapokujia.
Ndio. Amen. Mm. Mm.
Utaniita, nitakuitikia. Kwa maana nilikuita, hukuniitikia, nami nitakaponiita nitaitika.
Ndio. Mm. Ndio. Amen. Amen.
Yesu anakuita leo, itika ukiwa hai.
Ndio.
Maadamu uko hai, itika leo, Mungu anakuita. Maadamu unaisikia hii sauti, itika leo, Mungu anakuita.
Amen.
Mungu anatamani leo umgeukie.
Amen.
Mungu anatamani leo umgeukie. Ni wakati wako wewe unaisikia sauti hii.
Amen. Ndio.
Unahitaji kumpokea Kristo, unahitaji kumpokea Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyekufa akafufuka, akasema kama mimi nilivyo hai nami nitakuwa hai, nijapokufa nitainuka katika mavumbi na nitakuwa hai,
Mm. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
na furaha nitakayowapa hakuna atakayewaondolea.
Ndio. Amen.
Paulo kwa ujasiri anasema ya kwamba sasa nimejua ya kwamba si mauti, si uzima, si fedha, si umaskini, si kilicho chema, si kilicho kibaya kitakachonitenga na upendo wa Mungu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Amen.
Ulipo mahali popote, inawezekana uko ndani ya soko, uko mahali popote, unahitaji kumkiri Yesu saa hii.
Mm.
Ni wakati wako wa kusogea mahali hapa, ni wakati wako wa kumkubali Yesu.
Mm. Amen.
Yesu anasema ukinikiri mbele za watu, Bali mbele za watu.
Amen. Ndio.
Usianze kuona hivi ya kwamba mbona mimi ninaheshimiwa sana mahali hapa katika hili soko, mbona mimi ninatazamiwa vizuri na watu fulani.
Ndio. Ndio.
Ukasema ya kwamba heshima yako, ukalinda heshima yako mbele za wanadamu. Utakapokufa Mungu naye atalinda heshima yake, atasema mimi sikujui, mimi sikujui.
Yes. Amen.
Ndio wakati wako, kama unaisikia hii Injili, anza kusogea mahali hapa kumkiri Yesu, anza kusogea mahali hapa.
Yes.
Yesu mkiri kwa kinywa chako. Anachohitaji ni wewe tu mpokee, anachohitaji ni wewe tu mkubali. Ninakukaribisha mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo, ili hali moyo wako umechomwa na mtu ameamua kuuchoma moyo wako, umeanza kukushuhudia kwamba nawe pia ni mtenda maovu, nawe pia ni mtenda dhambi. Ninakualika mahali hapa, sogea mahali hapa, tukuongoze sala ya toba leo, uwe na heri katika ufalme wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, itakusaidia nini ukawa na mali duniani, ukawa na pesa nyingi, ukawa na fedha nyingi, ili ukifa, ila ukifa uingie katika mateso ya milele. Hakuna kitu kibaya kama kuingia katika moto wa jehanamu. Hakuna kitu kibaya kama kufa uende kuzimu. Ninakukaribisha mtumishi wa Mungu, popote ulipo, popote ulipo, sogea mahali hapa. Unahitaji maombi, sogea mahali hapa. Unahitaji kumkiri Yesu, sogea mahali hapa. Bwana yupo na wewe leo, Bwana yupo mahali hapa. Sogea tukuongoze sala ya toba, sogea tukuongoze sala ya toba. Hii nafasi haitajirudia tena. Yawezekana wakati unawaza na shetani anakuwazia kwamba ukitoka hapa kuna maisha tena. Yawezekana unasema kwamba nitaokoka kesho. Kesho anaanza kwamba kumbe hapa anaanza kunigeuka, akitoka mahali hapa atakuwa na maisha. Ninakualika mtumishi wa Mungu, unahitaji kumkiri Yesu, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, usione aibu, usiangalie wanadamu. Yule mwanadamu unayemwona leo hautamuona tena machoni pako. Mwanadamu unayemwona leo hautamuona tena, bali utajuta ni kwa nini ulimwogopa mwanadamu mwenzako. Utajuta ni kwa nini ulitunza heshima yako mbele za wanadamu ukamkataa Mungu. Karibu tukuongoze sala ya toba leo, karibu tukuongoze sala ya toba leo. Umpokee Yesu ukiwa hapa, umpokee Yesu, mbingu zikajue leo ya kwamba mtu fulani amempokea, mtu fulani amenikiri ulimwenguni, jina lake liandikwe, liandikwe katika kitabu cha uzima, ya kwamba katika wale wahesabiwa kwamba wamestahili kupata ule ulimwengu, nawe jina lako likawepo. Yawezekana uko mbali, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa maovu niliyotenda, kwa dhambi nilizotenda, kwa maovu niliyotenda, kwa dhambi nilizotenda.
Ninaomba toba. Ninaomba toba. Ninaomba toba. Ninaomba msamaha kwa maovu niliyotenda, kwa dhambi kwa uovu niliyotenda, kwa dhambi nilizotenda.
Nifute jina langu katika vitabu vya hukumu, nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima.
Nifute jina langu kwenye kitabu cha nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima.
Nami ninakuombea sasa.
Nami
E Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye kweli, mwenye uweza, Bwana, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu amebeba rehema ya kuikubali Injili moyoni mwake, umebeba rehema ya kuikiri Injili moyoni mwake.
Bwana, asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu unastahili, hakuna kama wewe Bwana. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
E Bwana, ninaomba neema yako ikazidi kukua, ikazidi kukua kwake, ikazidi kustawi katika moyo wake, ikazidi kupata nguvu zote.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakutukuza Bwana, maana wewe Jehova unastahili, hakuna Bwana aliye kama wewe.
Kwako usimwache.
Tunakuinua Bwana, tunakutukuza, maana wewe unastahili Bwana, maana wewe unastahili Jehova.
E Yesu, usimwache. E Yesu, usimwache. Yesu Bwana, muinue mkombozi, muinue muinue, mtawale, katika yake, familia, nyumba, kasema nitoka hapa nitakuwa pamoja mahali pamoja na pesa.
Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kumbuke kila mmoja mmoja Bwana aliyesikia sauti hii Jehova, popote pale alipo Bwana ukamkumbuke, Bwana ukamlinde, Bwana ukampiganie katika jina la Yesu.
Bwana, ninaomba neema, ninaomba neema yako ikakamili nafsi yako, ikakae ndani yake kwa
Neema yako Bwana ikatawale, neema yako Bwana ikatamalaki katika jina la Yesu.
nani wakalia nani wakalia waliokuwa
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Tawala Jehova, walinde watu wako, walinde Jehova, wapiganie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa kila roho zote za mauti kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
zako ufundishe kwako. Yawezekana mtu inua kwa damu yako, vifungo vya ulevi, vifungo vya ulevi, ninakomboa vifungo vya uovu, ninaondoa kwa damu yako Kalvari, kwa damu yako sasa, ninateketeza, ninateketeza kwa moto wa damu, kwa moto wa damu yako,
Ee Bwana, tunaachilia uzima juu ya watu wako waliosikia sauti hii, tunaachilia afya katika jina la Yesu.
kukomboa, nimekukomboa pale msalabani. Leo ukasema kwamba imekwisha, ukasema ya kwamba imekwisha, ukasema kwamba Tumeomba
Bwana tawala, Bwana tamalaki, walinde Bwana, Salama, wavushe salama, wavushe salama Bwana, hata kwa siku zilizobaki, wavushe salama, watetee Bwana, wapiganie katika jina la Yesu.
Ee Bwana, utatusaidia tena wala
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana.
Amen. Amen.
Mungu amani awabariki sana. Sisi ni vijana kutoka kanisa la GAC hapo kwenye maturubai.
Amen. Amen.
Tunakukaribisha katika ibada ya siku ya kesho.
Amen.
Karibu muone Mungu mahali pale tunapoabudu.
Amen.
Usiseme ya kwamba mbona hakuna jengo. Tunakukaribisha mahali hapo hapo, Mungu atazame jengo.
Ndio. Amen.
Karibu kwa mchungaji mtumishi Ebeli sote tunakukaribisha.
Amen. Amen.
Ewe mwananchi uliyepo hapa, ewe mama uliyepo hapa, tunakukaribisha katika ibada zetu.
Amen.
Mungu amani awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.